Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo letu la leo ni ona mbele zaidi, ona mbele zaidi, ona mbele zaidi. Sasa ili wazo la kuona mbele zaidi linahusiana vipi na masomo yetu? Tuiangalie masomo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Hekima ya Suleimani, ile sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni, ile sura ya kwanza aya ya 9 mpaka ya 10 na ile aya ya 12 hadi ya 17. Injili ni Injili ya Luka, ile sura ya 14 aya ya 25 hadi 33. Ili kuweza kuelewa vizuri hii dhana nzima au wazo zima la ona mbele zaidi na linahusiana vipi na haya masomo, naomba tuanze kwa uelewa huu ambao utakusaidia. Maisha yetu wakati fulani ni kana kwamba huwa yamefunikwa na ukungu wa aina fulani hivi. Ukungu huo huwa unatufanya kushindwa kuona hatari au baraka iliyo mbele yetu. Akili yetu wakati fulani wa maisha inapumbazwa na ukungu fulani au aina fulani ya utando ambao unatufanya tushindwe kufikiri au kung'amua mapema neema, baraka au changamoto au adha yoyote ile au mkasa yoyote ile inayoweza kutusonga au kutukumba huko mbeleni, kutokana na aina fulani ya maisha tuliyoichagua, aina fulani ya kazi tuliyoichagua, aina fulani ya marafiki tuliowakaribisha katika maisha, au aina fulani ya baraka ambazo Mungu ametupatia baada ya sisi kumuomba. Hivyo inatufanya wakati fulani kuanza kusema mbona sikujua, mbona sikutegemea. Ndio maana wazo letu la leo ni ona mbele zaidi, ona mbele zaidi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie hilo, atujalie jicho la kuona mbele zaidi. Sasa wazo hilo linapata misingi yake wapi katika masomo ambayo tunayasikia leo? Somo la kwanza kama nilivyosema, natoka katika kitabu cha Hekima ya Suleimani, ile sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Hiki ni kitabu cha mwisho kuandikwa katika orodha ya vitabu vya Agano la Kale. Naomba ieleweke hivyo. Kitabu hiki kiliandikwa kwa lugha ya Kigiriki katika jiji la Alexandria huko Misri katika karne ya kwanza kabla ya Yesu Kristo. Ni kitabu hiki kilichogawanyika katika sehemu kuu mbili zilizo sawa, kila moja ikiwa na aya 251, yaani ile sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka sura ya 11 aya ya kwanza, na sehemu ya pili inaanzia ile sura ya 11 aya ya pili mpaka sura ya 19 aya ya 22. Ni kitabu ambacho kinasisitiza sana kuwa hekima ya Kiyahudi si duni mbele ya akili au uelewa au hekima ya Kigiriki hasa ya kipindi hicho. Kitabu hiki kinataja hekima ya Kiyahudi kama bibi hekima, kinamuita kama bibi hekima, na kinasisitiza sana hii hekima ni neno, roho ya Mungu inayoongoza mwanadamu kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Unaweza ukasoma katika kitabu hiki hiki ile sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ya 7, ile sura ya 7 aya ya 22 mpaka 23, na hii sura ambayo tunatafakari leo, hii sura ya 9, hasa ukienda ile aya ya 17. Lakini hiki tunachokisikia kinatokana na nini? Au misingi yake ni ipi ya hili somo? Hiki tunachokisikia ni sala ya Mfalme Suleimani baada tu ya kuchaguliwa na Mungu kuwa mfalme na kujenga hekalu. Anaona mbele, kama nilivyosema wazo kuu, ona mbele zaidi. Mfalme Suleimani anaona mbele, anajua kuwa kwa hakika, kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa uwezo wake hawezi kufanya yale yanayohitajika au yanayopendeza mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Hawezi kuamua au kuongoza taifa hili la Israeli sahihi kabisa kama akikosa hekima ya Mungu. Ndio maana anaomba Mungu amfunulie mafahamu, amfunulie uelewa ili aweze kuelewa vizuri namna ya kuongoza. Anaomba hekima, aone mbele zaidi, aone yale yanayotakikana katika uongozi, kwa sababu kwa akili yake hawezi. Na ndio hiki ambacho Paulo anasisitiza sana katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, ile sura ya 2 aya ya 9 mpaka ya 16. Alinukuu isara au alifata mfano wa isala ya Suleimani. Ukitaka uelewe vizuri isala, isome kuanzia sura ya 9 nzima, anza ile aya ya kwanza mpaka aya ya 18b. Ni kweli hata sisi hatuwezi, ndio maana nasema ona mbele zaidi, hata sisi hatuwezi kuamua kwa busara, kutembea katika njia iliyonyooka wakati fulani, kama Mungu atupi hekima yake. Hivyo ni kuombe katika maamuzi yoyote yale yanayogusa maisha yako, yanayogusa maisha yako, yawe ya kiroho, kimwili, kiuchumi, kisaikolojia, ona mbele zaidi, naomba hekima ya kimungu ikusaidie kung'amua au kutatua yale ambayo kwa akili yako unaona hayawezekani. Ona mbele zaidi, naomba hekima kama Suleimani alivyoomba katika hii sala ambayo ni somo la kwanza. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni, ile sura ya kwanza aya ya 9 mpaka ya 10 na ile aya ya 12 mpaka ya 17. Kiukweli ni waraka au barua fupi zaidi kati ya barua za Mtume Paulo. Unaweza ukasema ni kana kwamba haina sura nyingine, ni hii sura tu ya kwanza iko hivyo, na ni barua pekee iliyoandikwa kwa mtu binafsi. Unaweza ukauliza, vipi kuhusu Tito? Vipi kuhusu Timoteo na vingine? Hizo ni barua za kichungaji, na hii ilivyoandikwa na zile ni tofauti kabisa. Hapo tutaelewa siku nyingine, lakini kikubwa elewa kwamba hii ni barua iliyoelekezwa kwa mtu binafsi pekee, yaani Filemoni. Ilibebwa na nani? Barua hii ilibebwa na huyu Onesimo aliyempelekea bwana wake aliyekuwa anaitwa Filemoni. Barua hii iliandikwa kati ya mwaka 53 mpaka 57 inakadiriwa, wakati Paulo akiwa kifungoni. Onesimo mtumwa, baada ya kumkosea bwana wake Filemoni, anaenda kwa Paulo na kuongea naye ili ampatanishe au amwombee msamaha. Na Paulo baada ya kuelezwa na kuelewa kila kitu, anamuongoa huyu mtumwa aliyekuwa kama mpagani, anambatiza, anakuwa Mkristo sasa vizuri, na anamtuma tena aende kwa Filemoni na hii barua. Ndani ya barua Paulo anaomba Filemoni aone mbele zaidi, amuone Onesimo si kama mtumwa bali Mkristo na ndugu yake wa karibu katika Kristo. Anamwomba Onesimo, anamwomba Filemoni amuone Onesimo kama yeye mwenyewe, kama Paulo mwenyewe, ampokee Onesimo kama ambavyo angempokea Paulo. Na kikubwa anamuomba vile vile kama Kristo anavyosamehe, vile vile Filemoni amsamehe Onesimo, aone mbele zaidi, amsamehe huyu aliye ndugu katika Kristo. Ndio maana wazo kuu ni ona mbele zaidi. Sasa tunakuja katika Injili ambayo inagusa moja kwa moja maisha yetu na ili wazo la kuona mbele zaidi. Injili inatoka Injili ya Luka ile sura ya 14 aya ya 25 mpaka 33. Ni injili ambayo Kristu anataka tuone mbele pia katika ufuasi na katika maisha. Ni injili inayoshtua sana. Unaweza ukaikuta baadhi ya maneno katika Injili ya Mathayo ile sura ya 16 aya 24, au Injili ya Marko ile sura ya 8 aya ya 24. Iko hivi: Yesu akiwa safarini kuelekea Yerusalemu, naomba mwelewe, ambako atateswa, kufa na kufufuka baada ya siku tatu, anaona umati mkubwa unamfuata katika safari hiyo, wanaongozana na Yesu. Umati unaona au umeona miujiza mingi sana, unauelewa juu ya Kristo, umeona kuponywa, kufufuliwa, kulishwa watu, kutolewa watu pepo, Yesu kutembea juu ya maji. Umeona miujiza mingi sana. Naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, katika safari hii umati huu umeona upande mmoja tu wa Yesu, umeona upande mmoja tu wa maisha. Yawezekana unafuata ukiwa na akili au mtazamo wa upande mmoja wa Yesu Kristo. Ndipo hapo Yesu anauangalia umati, anaugeukia na kuwaambia maneno tuliyoyasikia hapa, kwamba na wenyewe ugeuke, wenyewe mawazo yao na mtazamo yao igeuke, uone mbele zaidi, uone mbele zaidi. Kuna gharama katika ufuasi. Kuna ya kwanza hiyo. Ya pili, kuna ulazima wa kupanga kabla ya kufanya jambo lolote. Kuna ulazima wa kutathmini gharama kabla ya kufanya uamuzi wa aina yoyote. Naomba nirudie ili muweze kuelewa. Ona mbele zaidi. Kuna gharama katika ufuasi, ona mbele zaidi. Mbili, kuna ulazima wa kupanga na kung'amua na kuelewa gharama kabla ya kufanya jambo fulani katika safari yako ya maisha. Ona mbele zaidi. Tukiwa na hili wazo sasa, tujikite katika masomo yetu ndani kabisa vizuri kabisa tuweze kuelewa, tukiwa na mawazo madogo mawili. Moja, ogopa sera nyepesi. Ogopa sera nyepesi. Hizi sera nyepesi ni za ufuasi wa kawaida sana, ufuasi mwepesi. Ogopa sana sera za ufuasi hizi nyepesi nyepesi. Ndugu zangu, naomba niwaambie ili muweze kuelewa hiki ninachotaka kukisema kitusaidie katika maisha yetu. Nataka kusema hivi, kwa mfano, nitawapa mfano ili muweze kuelewa vizuri, alafu tuhusanishe na hili somo na ili wazo. Ogopa sera nyepesi. Unaweza ukasema kwa namna nyingine, ogopa injili nyepesi. Ogopa vitu rahisi rahisi sana katika safari yako ya maisha. Hakuna jambo jepesi. Nitawapa mfano, niseme tena, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Wengi au baadhi tumeshahudhuria au kutazama mikutano ya kampeni inayoendelea ya vyama vya siasa. Ukweli ni kwamba tunachokiangalia, tunachokisikiliza ni sera, ni sera, ni sera. Tunasikia tajenga barabara, taletea maji, elimu bure, matibabu yatakuwa bure, ahadi kede kede ambazo tunapenda kusikia. Hizi ni sera au kauli ambazo sisi kama wananchi tunapenda kuzisikia. Ni sera nyepesi kwa sababu zinafurahisha, nyepesi sana, ambazo zinafurahisha sana. Ni sera nyepesi. Naomba nieleze kitu kingine muweze kuelewa pia. Tunapenda kwenda makanisani, tunapenda kusikiliza Injili, na mara nyingi tunasikiliza mahubiri sana, na ukiona watu wanavutika sana ni kwa sababu asilimia kubwa ni kwa sababu ya sera nyepesi. Wanapenda kusikiliza sera au injili nyepesi. Utasikia njooni, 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 leteni wagonjwa, tunavunja laana za ukoo, tunazuia ndoto mbaya, au kama umeota tunatafsiri hizo ndoto. Kama una kazi njoo, kama hujaolewa njoo, viziwi wataona, viziwi watasikia, vipofu wataona, wafungwa, kama umefungwa na kamba kamba zozote na vifungo vyovyote, sisi tunavifungua. Yaani ni kama matangazo, na unaona magari yanapita huko na huko. Kama kuna mkutano wowote wa Injili, unaona magari yanapita mpaka unajiuliza inakuwaje. Hata wakati ya Yesu haikuwa hivyo, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi ni kama wanatangaza sera nyepesi, wanatangaza sera nyepesi. Haya ni mambo mepesi sana ambayo yanawavuta watu wenye akili nyepesi, wenye uelewa mwepesi, wenye imani nyepesi. Hizi ni niseme ni mambo ambayo tunapenda sana kuyasikia. Na huyu ndiye Yesu ambaye tunampenda sana katika ufuasi wetu. Huyu Yesu ambaye anatangazia vitu vyepesi vyepesi. Hatupendi Yesu anayesema habari za misalaba, hatupendi kuchukia, hatupendi kujikana, hatupendi kuguswa dhambi zetu, hatupendi kuguswa maisha yetu, hatupendi. Tunapenda vitu vyepesi vyepesi. Tunapenda injili ya Petro, naweza nikaita injili ya Petro inayosema la hasha Bwana, haya hayata kupata. Yaani hatutaki tuguswe sisi, hatutaki wazazi wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, afya zetu, mafanikio yetu, ndoto zetu ziguswe. La hasha, matatizo hayatatupata. Injili ya Mathayo ile sura ya 16 aya 22. Ukweli ulio mchungu ni huu: Ukristo una sera zake ambazo si nyepesi. Ukristo una sera zake ambazo si nyepesi. Ukristo una gharama zake ambazo ni ngumu. Huo ndio ukweli. Ukristo una masharti yake ambayo ni magumu sana sana. Ndio maana nakwambia wewe uliye Mkristo hasa hasa, uliye Mkristo toka ndani, ona mbele zaidi. Elewa hiki. Ogopa sera nyepesi katika ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika imani yako. Sharti moja wapo ni kujikana, kujitwika na kufuata. Yesu anasema kabisa, lazima kuchukia, kujikana, kuchukua na kufuata nyuma. Maana yake safari ya ufuasi si nyepesi. Safari ya ufuasi si nyepesi. Naomba niwaambie, Yesu hakuwahonga wafuasi wake ili wamfuate. Yesu hakuahidi maisha ya mteremko wafuasi wake ili wamfuate. Yesu hakuahidi maisha ya raha mustarehe kwa wafuasi wake ili wamfuate. Lazima uelewe. Naomba na wao walielewa hilo, wewe uelewe na wao walielewa. Na walioelewa hii sera tunawajua, walifuata na yaliyowakumba tunayajua. Hawa watu walioelewa sera walifuata, na tunajua mitume na wafuasi walipitia njia ile ile ya mateso ya msalaba kama kiongozi wao. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 7 aya 14 inasema, hawa ni nani? Hawa ni wale waliofua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Yesu anataka wazi wazi, na alitaka wazi wazi, sio kwamba matakwa yake, anataka wazi wazi na anataka iwe hivyo. Si kwamba uwachukie wazazi, ndugu, jamaa, marafiki au jichukie mwenyewe. Hapana. Naomba ieleweke, hii ni lugha ya Kisemitiki, inaitwa Semitic language, ikitaka kuonyesha vipaumbele katika ufuasi. Vipaumbele katika ufuasi. Hivyo katika ufuasi, kipaumbele chako cha kwanza lazima kiwe Yesu Kristo. Kama kipaumbele chako cha kwanza sio Yesu, haufai. Kama mawazo yako sio Yesu Kristo, kama dira yako si maisha ya Yesu Kristo, kama mwongozo wako si Yesu Kristo, wewe haufai. Na ndio maana Mtakatifu Yohane wa Msalaba anasema mwisho wa siku tutahukumiwa kwa upendo, kwa sababu kiongozi wetu mkuu alionyesha ufuasi kwa njia ya upendo hata ikambidi kufa. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, kipaumbele chetu kikiwa ni Yesu Kristo, hatuwezi kuwachukia ndugu, jamaa na marafiki, bali tutampenda yeye na tutawapenda hawa wenzetu. Niwaambie ukweli, kwa nini nasema hivyo kipaumbele? Kwa nini nasisitizwa sana kipaumbele chako awe Yesu Kristo mwenyewe? Tupo katika jamii ambayo imeshindwa kuelewa kwamba kipaumbele katika maisha ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu za uchumba, kwa sababu za kikazi, kwa sababu za kifursa, kwa sababu ya ndoa, Watu wengi wamemkana Yesu, watu wamekana dini yao, watu wamekana imani yao. Naomba niwaambie, kwa sababu tu ya muda kwenda, au kwa sababu ya matukio, kwa sababu ya kuona hali ya maisha imekuwa ngumu, kuna watu wameacha kuwa Wakristo. Mpaka unasema hivi, hawa kweli walibatizwa? Mpaka unawaza hivi, hawa kweli walipokea komunio, walipokea kipaimara, walikiri imani? Au ilikuwa ni mchezo mchezo tu? Au hawakujua kile wanachokifuata? Au walijua Ukristo una sera nyepesi? Kwa nini sasa wamependa ndoa kuliko Kristo? Wamependa maisha yao kuliko Kristo? Wamependa kazi zao kuliko Kristo? Kuna watu hata hawaendi jumuiya, hawaendi kanisani, hawashiriki matukio ya kanisa, matukio yote ya kimungu, kisa tu wako bize na biashara, wako bize na kazi. Hawa watu hawafai. Na ndio Kristo anasema kama usipojua sera hiyo, wewe haufai. Tunashindwa kusema watu wengi kama Mtume Paulo alivyosema, ni kipi au ni nani atakaye nitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni kiu? Ni adha? Ni kipi? Ni kifo? Ni kipi ambacho kinakufanya wewe maisha yako yabadili msimamo wako, yabadili imani yako, yabadili ufuasi wako kwa Yesu Kristo? Ni kipi? Lazima ujiulize sana sana. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 8 aya ya 35 hadi 39. Nikwambie ukweli leo. Nikwambie ukweli leo. Wewe ambaye umeweka rehani imani yako, umeweka rehani ufuasi wako, na ufuasi wako hauna mizizi au misingi. Hakuna aliyemweka Kristo mbele akashindwa. Hakuna aliyebeba msalaba wake akamfuata Yesu Kristo akashindwa. Hakuna aliyejiweka miguuni pa Kristo akashindwa. Hakuna aliyesema Mungu wangu, maisha yangu na kutegemea wewe, akakosa furaha ya ndani. Asilimia kubwa sisi tunatishwa au tunaongozwa na miemko ya nje au ni wafuasi wa miemko, ila kwa ndani sisi hatuna uwezo wa kubeba, hatuna uwezo wa kujikana, hatuna uwezo wa kuacha wengine na kumfuata Yesu Kristo. Tuombe sana neema hiyo. Ona mbele zaidi. Ufuasi au Kristo si lele mama, inahitaji msimamo wa hali ya juu na nguvu ya hali ya juu. Omba sana Mungu akujalie jicho la kuona mbele. Wazo la mwisho naweza nikasema piga hesabu, piga hesabu, piga hesabu. Hapa naomba tuelewe hiki kitu. Wengi tunapenda kitu bila kuelewa matokeo ya kitu. Naomba mtanielewa vizuri hapa. Narudia tena kwa namna nyingine. Wengi tunapenda kitu bila kupiga hesabu ya kitu. Naomba niwaambie tena, wengi tunapenda kitu bila kupiga gharama ya kitu au matokeo ya kitu. Nataka niwaambie, bado nawaambia piga hesabu uweze kuelewa hiki kitu nataka kusema. Hivi unajua gharama ya uzima wa milele ni kifo? Hivi unaelewa hicho kitu? Injili ya Yohana ile sura ya 12 aya 20 mpaka 33. Lakini hivi unaelewa gharama ya uzima wa milele au kuingia mbinguni au kurithi uzima wa milele ni kifo? Unafahamu hicho kitu? Je, unajua gharama ya ukombozi wetu ni damu ya Yesu Kristo? Unafahamu hicho kitu? Waraka Mtume Paulo kwa Efeso ile sura ya kwanza aya ya 7, waraka kwanza Mtume Petro kwa watu wote ile sura ya kwanza aya ya 19, 18 mpaka 19, na waraka Mtume Paulo kwa Tito ile sura ya pili aya ya 14. Unaelewa? Gharama za ukombozi wetu ni damu. Unaelewa? Hivi unafahamu kwamba ufuasi wa Yesu Kristo unahitaji kupiga hesabu kabla ya kusema namkataa shetani, na mambo yake yote na fahari yake yote, na kubatiza. Unajua inahitaji kupiga hesabu. Hivi unajua gharama za ukuu au mamlaka au kuwa juu ni majungu, kusemwa, kuchukiwa, kuonewa vinyongo, wengine kupelekwa kwa waganga, kufanyiwa vitu ndivyo sivyo, kukosa usingizi, msongo wa mawazo, wakati mwingine hata kukosa furaha ya ndani, ndio gharama za ukuu. Unafahamu hicho kitu? Wakati fulani ukiwa unaomba kitu, lazima ujue kuna gharama au kuna matokeo ya kitu fulani ambayo yanahitaji moyo fulani wa ujasiri. Lazima ujue kabla ya kufanya. Piga hesabu. Lazima ujue namna ya kupiga hesabu. Naomba niwaambie, ukisoma sehemu ya pili ya Injili tuliyoisikia, hii kitu kikusaidie katika maisha. Katika maisha yako, kabla ya kufanya chochote kile, ona mbele, piga hesabu. Narudia tena. Katika maisha, kabla ya kufanya chochote kile ambacho kitagusa maisha yako kwa ndani, ona mbele, piga hesabu. Padri Faustin Kamugisha, moja ya kitabu chake ameandika, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Na ndio hiki ambacho kinasisitizwa na Yesu Kristo katika somo la Injili. Ukitaka kujenga nyumba, piga hesabu. Ukitaka vita, piga hesabu. Hivyo naomba niwaambie, inaeleza visa kuishia katikati na kuruhusu maneno ya wapita njia ni zao la kushindwa kupanga, ni zao la kushindwa kupiga hesabu. Kuruhusu maneno ya wapita njia ni zao la kushindwa kupanga, la kushindwa kupanga ni zao la wewe kushindwa kupiga hesabu zako vizuri. Wahenga wanasema umeshindwa kupanga karata zako vizuri, kwa sababu wapita njia wapo, wapita njia wapo, watasema tu tulijua, niliwaambia, hawezi. Hayo maneno yanayokuja nyuma yako ni zao la wewe kushindwa kupiga hesabu kabla ya kufanya hicho ambacho watu wanakisema. Kushindwa vita ni ukosefu wa uwezo wako wa kupiga hesabu. Wazungu wanasema choose your enemy carefully. Ndio hiki tunakisema katika Injili. Si kila mtu anafaa kuwa adui yako. Si kila mtu unaweza ukamweka kama adui yako. Hii busara ikusaidie sana, ona mbele ikusaidie. Watu wanasema bosi anuniwe. Si kila mtu unaweza ukapambana naye, lazima ujipime mabavu yako. Ukiwa mnyonge, omba msamaha. Ni hekima kubwa sana. Naomba niwaeleze sana, uombe sana hekima ya kupiga hesabu. Piga hesabu, piga hesabu, kuepusha lawama baadaye, kuepusha kilio baadaye, kuepusha maneno ya wapita njia baadaye. Katika Dominika hii omba sana. Ukitaka kujenga familia, piga hesabu. Ukitaka kufungua biashara, piga hesabu. Ukitaka kumfuata Yesu Kristo vizuri, piga hesabu. Ukitaka kuoa, piga hesabu. Ukitaka kuolewa, piga hesabu. Kaa chini, piga hesabu, tafakari kwamba ndoa si tukio tu la siku moja, ni maisha. Piga hesabu, piga hesabu, kuepusha maneno ya wapita njia. Nadhani unanielewa. Ukitaka kuzaa watoto, piga hesabu, piga hesabu, kwa sababu maisha yako lazima yabadilike. Uwezo wako wa kufikiri lazima ubadilike. Uwezo wako wa kiuchumi lazima ubadilike. Piga hesabu kabla ya kufanya jambo lolote la maisha yako. Piga hesabu. Ukitaka vita na mtu, Piga hesabu. Na ukitaka kukaribisha mtu katika safari yako ya maisha, piga hesabu, usije baadaye ukalia. Kristu anatufundisha makuu sana, anatufundisha jambo la muhimu sana, ni jambo la kukaa chini na kutafakari na kuwaza. Si jamii inasemaje, si watu wanasemaje, si jamii inaonaje, si watu wanaonaje au itakuwaje, bali ni maisha yako wewe. Anayejenga si mwingine ni wewe, anayepigana si mwingine ni wewe, anayeingia kwenye ndoa si mwingine ni wewe, anayeingia kwenye hayo maisha si mwingine ni wewe, anayefanya maamuzi hayo ambayo unayafanya si mwingine ni wewe. Hivyo wengine watakuja tu kama wapita njia. Atakayelia ni wewe, atakayesononeka ni wewe, atakayeumia ni wewe, atakayekosa usingizi ni wewe, atakayekosa hali ile ya kuona kwamba maisha hayana maana ni wewe. Hawa wengine watakuwa wapita njia tu. Usiwape wapita njia nafasi ya kuongea. Piga hesabu mapema. Ukiona inawezekana, uko tayari kwamba unaweza ukakabiliana na matokeo ya kitu ambacho unakiamua, yawe mazuri au mabaya, fanya. Ukiona hauwezi, nafasi iko wazi. Maisha haya yana fursa nyingi. Maisha yetu sisi yanakupa nafasi ya kuanza upya. Hujachelewa hata sasa hivi. Piga hesabu, kuwa mtu wa furaha. Yaliyotokea yamekufundisha, ila sasa hivi piga hesabu kuanzia hapa ili uweze kwenda mbele zaidi. Maneno ya pita njia yapo, huwezi ukaiepuka, lakini kikubwa, piga hesabu nzuri ya maisha yako, ona mbele. Tunaishi mara moja, maamuzi ya kufanyika ni mara moja. Fanya maamuzi sahihi, fanya maamuzi sahihi, na Mungu atakubariki siku zote za maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.